Jina naitwa Ghanima Kasim, ni balozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Nipo hapa mbele yenu kama moderator wa discussion yetu ya leo. Napenda kuwasilisha mada yetu ya leo ambayo inasema kuna ongezeko kubwa sana ya mimba zisizotarajiwa kwa mabinti wengi vyuoni. Je, ni sahihi wanafunzi wa chuoni kubeba mimba? Na kama sio sahihi, ni hatua gani zichukuliwe ili kuzuia mimba hizo? Sasa baada ya utambulisho wa watu wote, napenda kumkaribisha mchochezi wa mada ili aweze kutufafanulia mada yetu kwa kina. Karibu Faiza Nasor.
Habari za wakati huu. Kwa majina naitwa Faiza Nasor, ni balozi Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini ni naibu spika wa Bunge la Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma 23-24. Kama mada isemavyo, inasema kuna ongezeko kubwa sana la mimba zisizotarajiwa kwa binti wengi vyuoni. Je, ni sahihi binti kubeba mimba akiwa chuo kikuu? Na kama sio sahihi, maoni yako ni nini katika hilo? Tukianza na mimba zisizotarajiwa. Mimba zisizotarajiwa ni nini? Hii ni ile hali ambayo mwanamke anabeba ujauzito bila ya kutarajia kupata mtoto. If mtu leo amepata ujauzito bila yeye kutarajia kupata mtoto, basi hizo ndizo ambazo tunaziita ni mimba zisizotarajiwa. Kwa mujibu wa Swahili Times tarehe 28 Oktoba 2023, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliitaja miongoni mwa mikoa ambayo inaongoza kwa mimba ambazo zisizotarajiwa ikiwemo Dodoma, Tabora, Kigoma, Shinyanga. Jamani, mada inasema mimba zisizotarajiwa. Ni sahihi kwa mabinti wa vyuo vikuu kubeba hizi mimba au sio sahihi? Je, tuna mazungumzo gani sisi kama wanavyuo tunakaa kwa pamoja kujadili mimba zisizotarajiwa? Je, ni jukumu la kwangu, ni jukumu la kwako au ni jukumu la serikali kujadili hizi mimba zisizotarajiwa? Nani alaumiwe leo zikitokea hizi mimba zisizotarajiwa? Na uacha mjadala kwenu kama wana discussion chamber, tuendelee kujadili.
Ni sahihi mwanafunzi wa chuoni kubeba mimba? Na kama sio sahihi, ni hatua zipi zichukuliwe? Nitakuwa na pointi mbili. Pointi ya kwanza, kwanza kabisa mwanafunzi atakapopata mimba chuoni itamuathiri yeye mwenyewe kitaaluma. Wote tunafahamu matatizo ya mimba. Kuna wakati mimba inaweza iamue uende darasani au usiende, au la kipindi ambacho unaenda maybe umetokea tu umemchukia lecturer ambaye anafundisha. Lakini pia mazingira ya elimu ya hapa chuoni au vyuo vingine hayajamwandaa mwanafunzi, hayajawaandalia kwamba mtu atakayepata ujauzito ataishi mahali fulani. Naweza nikawa na mfano kwamba hapo juzi kuna mwanafunzi alikuwa ameenda kwenye mtihani na amemwacha mtoto wa miezi 3. It means kwamba amejifungulia akiwa chuo. Kwa hiyo amemwacha mtoto wa miezi 3, amemwacha mtoto, yeye ameenda kwenye mtihani, lakini aliporudi alikuta mtoto ameshafariki. Kwa hiyo hapo inaweza ikaonyesha kwamba mwanafunzi wanakuwa hawajaandaliwa mazingira kwamba utakapopata mtoto au utakapopata ujauzito utaishije na utaishi wapi. Asanteni.
Kuna sababu inasababisha hiyo mimba kutokea. Na cause of action zipo nyingi. Ya kwanza tunasema labda ni ugumu wa maisha. Mtu hapendi tu yeye mwenyewe. Tuseme amepitia ugumu fulani wa maisha. Akaja akaambiwa au akatongozwa akaambiwa nitakupa kiasi fulani cha pesa. Ni lazima atakubali, hiyo ni moja ya sababu. Lakini kuna wengine wanabakwa, sio wanaopenda wenyewe. Wanabakwa. Na la tatu huyo alisema ni kujitambua, lakini nasema kutokujitambua. Yaani watu wengine ni hawajitambui wao kama wao. Kwa hiyo yote hayo mtu mpaka anapata mimba kuna sababu au kuna visababishi ambavyo kuna kubakwa, ugumu wa maisha na kuto kujitambua. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni mtu anapenda mwenyewe. Hizo ndo cause of action mpaka mimba inatokea.
Asante. Kwa majina naitwa Jacqueline Adam. Kwa mimi hapa ninaweza kuzungumzia kwamba mimba isiyotarajiwa au inatarajiwa inategemeana na mtu yupo kwenye mahusiano gani, cha kwanza. Kwa sababu kuna watu wamepata ujauzito akiwa chuoni na still unamwona anaishi maisha mazuri na mpaka anajifungua, kwa sababu yeye mwenyewe ameridhika, kwa sababu mahusiano yake yamemruhusu kuendelea kubaki na hiyo mimba. Lakini mtu ataita mimba yake haitarajiwi kutokana na yuko kwenye mahusiano gani. Mtu anadate na mwanaume, wote hawana future yoyote. Wakikaa kazi kusimuliana, mamangu anapikaga vitumbua, mamangu mimi anapikaga chakula kizuri, mamangu mimi anapenda kuvaa nguo ndefu au fupi.
Mwanaume akipigiwa simu labda wanataka kuongea kitu, niko kwenye mpira, yani hajali kuhusu mahusiano, yani hawezi kumsikiliza mtu, yani akiwa na mambo yake hayuko na mambo yake. Mwanamke yeye kazi yake muda wote ni kukaa kufanya umbea, wakati kuna wasichana wenzie wapo wanapambana na maisha, wanatafuta mitumba, wanauza, wanafanya hivi, wanakaa wanadiscuss kuhusu maisha. Kwa kama mimba itatokea kwenye mahusiano namna hiyo, lazima hiyo mimba itaitwa ni mimba isiyotarajiwa. Ukiachana ndio wazazi hawajui mahusiano tulionayo chuoni, lakini ikitokea kama wale ambao wanahusiana wapo katika malengo mazuri, wana future, wana mipango, wanajitambua, hiyo ni mimba ambayo imetarajiwa. Na siku zote kingine, siku zote mwanamke mpaka anapata mimba anajua. Yaani usitaki kuniambia kwamba mwanamke leo umepata mimba eti hujui. Ulikuwa hujui nini? Yaani wanawake wengi wanapata mimba akiwa anajua kabisa mimi nataka kupata mimba.
Zipo sababu ambazo zinaweza zikapelekea hawa wadogo zetu hawa tukatemu kwamba wao wanapata mimba zisizotarajiwa. Moja, tunao wadogo zetu, lakini pia tupo sisi na wapo dada zetu ambao wanatumia madawa ya kulevya, lakini wapo ambao ni walevi wa kupindukia kwa jinsi hizo. Sasa katika mazingira ya namna hiyo, wapo watu ambao wanajikuta wameingia, wamevuka malengo yao na wako nje ya malengo yao, si tu kwa sababu wanapenda. Wapo watakaoingia katika kulewa, wapo watakaotumia madawa yale, mwisho wa siku wanajikuta wameingia kwenye vitendo vya kufanya ngono, na wakati mwingine ana malengo yake, lakini kwa sababu amefanya kitendo kile bila kutarajia, na ninyi mtakuwa mashahidi, mtu ambaye amelewa, mtu ambaye ametumia madawa ya kulevya, vipo vitu anavifanya pasipo hiari wake. Kwa mwisho wa siku inapelekea mtu yule wedha anaweza akapata mimba, na hizo mimba tunazozizungumzia ndizo hizi hapa, ambazo mwisho wa siku tunasema ni mimba zilizopatikana katika mazingira ambayo hayakutarajiwa. Mwisho wake mimba ile itaitwa mimba ambayo haikutarajiwa pia. Mtakuwa mashahidi wale ambao tunawaita mafinalist, dada zetu na ninyi makaka zetu hapa, kwa sababu tunawazungumzia dada zetu. Hupo mchakato tunaoita connection. Watu wanasafu kwa ajili ya ajira kabla ya kumaliza, anaanza kufanya harakati za kujiandaa kumaliza kutafuta ajira. Ninyi mtakuwa mashahidi. Wapo watu ambao wamejikuta wanaingia kwenye mahusiano na watu ambao hawakuwatarajia, si tu kwa sababu wanapenda, ila wanatengeneza mazingira ya kujikwamua na hali ya uchumi tulionayo. Kwa mwisho wa siku tumejikuta hawa dada zetu wanapata mimba. Zile mimba hatuwezi kuzitemu kwamba zilitarajiwa. Zile ni mimba ambazo hazikutarajiwa. Kwa mimi, kwa mchango wangu, mimi nipende kusema kwamba kutokana na hayo sasa lazima tuende tutoe elimu juu ya uzazi wa mpango, lakini pia lazima tutoe elimu juu ya haya matumizi ya madawa ya kulevya na haya masuala ya vitu vya ulevi, ili kusudi basi wote tuweze kukombati haya mazingira yaliyojengwa na mada yetu hii. Asanteni sana.
Siku umewekwa hizo mnaitaga zana zimewekwa hizo. Sasa wakati unapoona da mimi poa, nimeamua kupinga dini, naamua kufanya mambo, basi jitahidi kutumia hizo zana ili kuepusha, kwa sababu kama alivyosema kaka pale kwenye ndoto natakiwa balance, yani tusijitizame sisi wanaume, pia tumtizame na mdada. So sometimes kwenye mimba nahisi ni wote wawili, siwezi kusema ni upande mmoja, ni wote wawili, ila tutizame tu, pia tumtizame mdada, kwa sababu mwisho wa siku mateso zaidi wanapata wao, sio sisi. Sisi labda case of finance tu, lakini mambo mengi wanapata hapa kwa chuoni. Kwa hiyo niseme tu basi watu ambao wameamua kukizi matamanio yao hapa chuoni ama kufanya mambo, basi wajitahidi kutumia zana, na hii itasaidia kwa mambo mengi tu.
Uzito. Kwanza nianze na je, ni sahihi? Nikijaribu kukazia au kusema cha kwanza sio sahihi, sio sahihi watu kubeba ujauzito wanapokuwa vyuoni. Kwa nini? Ni kwa sababu nimeshuhudia wakati tukiwa chuo, mimi ni graduate tayari kama tulivyotambulishwa mwanzoni, nimeshuhudia, nimeona rafiki zangu walioteseka, nimeona maisha walioyapitia baada ya kubeba ujauzito. Kuna sababu nyingi zinazonifanya niseme ya kwamba sio sahihi kubeba ujauzito unapokuwa chuo. Sababu ya kwanza kubwa ambayo naweza nikaizungumzia kidogo ni kwamba maandalizi ya kulea ule ujauzito hayajakamilika. Kwa hiyo sio sahihi kubeba ujauzito unapokuwa chuo. Ujauzito unahitaji maandalizi mengi. At first uwe vizuri kwenye masuala ya kifedha, lakini vile vile uwe vizuri na mwenza wako, kwamba ule ujauzito unatakiwa utunzwe kwenye kampani ya watu wawili. Unapokuwa mwenyewe tayari haujiweki kwenye mazingira mazuri ya kulea ule ujauzito. Kwa hiyo sio sahihi watu kubeba ujauzito wanapokuwa chuo. Kiufupi nimalizie kwa kuzungumzia, je, ni hatua zipi tuzichukue. Kitu cha kwanza niseme labda Tunaweza tukalichukua kama swala la jamii nzima, tusilichukulie huku, kwa sababu sisi sote au wote wanavyuo wanatoka kwenye jamii tunazotoka. Hapa tunaongea ili tufundishe na jamii zinazotuangalia vile vile. Cha kwanza naweza nikarudi ya kwamba vitu ambavyo vinaweza vikafanyika, nitazungumzia vitu viwili. Cha kwanza tunaweza tukazungumzia masuala ya safe abortion, inatakiwa iruhusiwe kwenye watu walio na umri sahihi. Kwamba ni kwa nini nimesema hivyo? Tunapozungumzia abortion wengi wetu tunaelewa kwamba swala la utoaji mimba, kuna baadhi ya mataifa sio kosa kufanya abortion, lakini kuna baadhi ya mataifa, mfano tunapozungumzia sisi kwenye taifa letu, hairuhusiwi kufanya abortion. Lakini kuna mataifa kwenye umri sahihi, kwa sababu zilizo sahihi, unaruhusiwa kufanya nini? Kufanya abortion. Kwa moja kati ya kitu ambacho au hatua ambazo naweza nikasema zichukuliwe, cha kwanza ni kuruhusu safe abortion. Kuna mwingine kabakwa akapata ujauzito. Kwa nini tuendelee kumwekea sheria inayombana asiutoe ule ujauzito na wakati haikuwa lengo lake? Labda serikali itakapoingilia na kuruhusu ili swala kwamba kuwe na safe abortion kwa sababu zilizo sahihi, tunaweza tukawasaidia hawa wanaokutana na huu ujauzito ambao wao pia hawakutarajia. Kitu cha pili na cha mwisho ambacho ni hatua zipi zichukuliwe kuzuia hizi mimba, naweza nikazungumzia masuala ya biological education should be given to everybody. Watu wanatakiwa wafundishwe sana elimu ya kibiolojia. Elimu ya kibiolojia inaanzia nyumbani. Kwa nini? Dada zetu wanatakiwa wafundishwe ni namna gani hata ya kuhesabu zile siku zao ambazo wanakuwa wanazizingatia zaidi kuanzia majumbani mpaka mashuleni. Nikizungumzia mashuleni naongelea sekondari, naongelea primary. Wanatakiwa wafundishwe bila aibu.
Ukisoma Mithali 29:18 inasema kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule ashikaye sheria. Sasa ukisoma hiyo pasipo maono watu huacha kujizuia. Nini maana yake? Maana yake wewe kama mwanafunzi kuna lengo na kusudi, kuna maono ambayo unayo. Yaani kuna maono ambayo unayo. Na ndio maana kuna hii lugha sasa hivi inatumika kukatisha ndoto. Amekatishiwa ndoto zake. Amekatishiwa ndoto. Hakuna mtu anakatishiwa ndoto, ni wewe umeamua. Kwani ulitumwa uende? Ulitumwa ufanye. Usipofanya unakufa. Usipoenda unakufa. Kwa hiyo lengo na kusudi ndilo ambalo litaamua wewe utembee vipi, yani maisha yako uyaendeshe vipi.
Sheria inavyotungwa ni lazima iguse pande zote. Sheria ilitungwa ikamgusa mwanafunzi, lakini ikaweka mpaka kwa mwanafunzi wa sekondari mwisho, si ndio? Haikumgusa mwanafunzi wa chuo, afu mwanafunzi wa chuo akainuliwa akapewa nini? Kwamba ni mtu mzima. Kwa hiyo ninaona chuo kama chuo sasa kitunge sheria ambazo zitamlinda sasa huyu mwanafunzi ambaye tunategemea apushi ndoto zake na awe na matokeo kwenye jamii. Maanake waweke sheria ambazo zitamsaidia mwanafunzi au zitambana mwanafunzi aepukane na hizi interaction baina ya mwanaume na mwanamke.
Kinachohitajika hapo ni utambuzi wa muda sahihi kwamba mimi ni mwanafunzi kwa sasa hivi, ndani ya hii miaka 3 natakiwa nimalize elimu yangu, lakini nimalize nikiwa na performance ambayo itanisaidia. Na pia jamii inayonitizama niko Chuo Kikuu cha Dodoma isinitafsiri vibaya. Wazazi ambao wanajua nipo Chuo Kikuu cha Dodoma wenyewe walinituma Chuo Kikuu cha Dodoma kwa ajili ya kusoma, na wala sio kurudi tuko watatu au tuko sijui hivyo. Ni wewe mwenyewe kwanza pia kurecall na niliamini kufikiria umetoka familia gani.
Kwa majina naitwa Besta Boaz, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, nimehitimu mwaka jana, lakini pia nilikuwa mbunge wa kule ndaki ya biashara na uchumi, lakini pia nilikuwa kiongozi wa UDOM Ambassadors kwa upande wa college ya uchumi na biashara. Nadhani wenzangu wameongea mengi sana jamani, si ndio? Mimi ambacho ningependa kusema, wanafunzi wanatupa sana watoto. Yaani tumeongelea sana, nimeona wengi tumeongea nini kinasababisha, sijui inatokeaje na vitu kama hivyo. Nimeona mimba nyingi, yani watu wengi wanatupa watoto, sijui mtu anajifungua anaacha hivyo, muda mwingine hadi mapolisi wanakuja kusumbua watu kule kutokana na hizo mambo. Mtu ukiona hiyo hali imeshakukuta na yani hakuna namna ambayo maybe unaweza kumzaa huyo mtoto au kujifungua huyo mtoto, mimi nadhani hebu tukutane na washauri.
Mimi ni balozi, wewe ni balozi. Ukikutana na mtu mjamzito huko anataka kutoa ujauzito au kuna namna yote unaona kama atafanya kitu kibaya kwenye ujauzito wake, embu mcancel. Ikishindikana basi apelekwe sehemu husika kwa wanasaikolojia. Hapa chuo tuna wamama ambao wamewekwa kwa ajili ya, au tuseme nenda hata dawati la jinsia, watakusaidia. Lakini usitoe ujauzito jamani, usitoe ujauzito mdada.
Kwa mimi ninavyoona, nitarudi pale pale aliposema wenzangu, lakini kwa kuongezea vitu vingine zaidi, kwamba hakuna mimba isiyotarajiwa, lakini tunaita mimba isiyotarajiwa kwa sababu watu wanakosa kufanyaje? Kujitambua. Kujitambua namna gani? Kama alivyozungumza pale blaza kwamba pasipo maono. Maono ni nini? Maono ni vision, maono ni focus, maono ni lengo. Sasa pasipo maono mtu anashindwa kujizuia kwa sababu gani? Mfano mimi hapa lengo langu nataka nisome, nikishamaliza kusoma labda ndipo nioe. Tayari kumbe sitofanya vitu vyote vya ndoa mpaka nimalize kufanyaje? Kusoma, kwa sababu hilo ndilo ono langu, unaelewa? Labda mimi maono yangu ni kwamba mpaka nije kuwa labda na hela kiasi fulani ama uchumi ama sasa kichumi iwe namna fulani, ndipo nitakapooa. Kumbe nitazuia mambo yote ya kuhusu ndoa mpaka pale vision yangu inapotimia. Kwa hiyo watu wengi ambao wanasababisha hizo mimba ambazo wao wanaweza kuzitarajiwa ni kwa sababu wanakosa vision.
The thing is, watu wengi tuko tayari kufanya hichi kitendo lakini hatuko tayari kupokea matokeo. Ndo hapo tunapokuja kupata mimba zisizo nini tarajiwa. Yaani wanaume wengi hivi mko tayari kufanya mapenzi na sisi lakini hamko tayari kupokea matokeo. Ndo the problem is, ndo hapo tunapata mimba zisizotarajiwa vyuoni. Kwa hiyo mimi nadhani yani problem iko kwa sisi wote vijana, tusibase kwa sisi tu wasichana ambao mnatulaumu kwamba sisi ndo tunasababisha nini hizo mimba.
Mimi nakataa kwamba hizo ni mimba zinazotarajiwa bali zisizotarajiwa. Kwa sababu ipi? Wameweka zana hizo, ni lengo la kwamba mtu ajizuie. Kwa hiyo mtu anapoacha ile zana akaenda kujihusisha na tendo la ndoa, means ametaka mwenyewe kubeba mimba. Huwezi kuniambia ni mimba isiyotarajiwa wakati umewekewa vizuizi vya mimba pale ili ujizuie, na unaviacha pale for freely, not even for paying money. It's just for free. Ukiviacha pale ukaenda ukabeba mimba, huwezi kuniambia hiyo sio mimba isiyotarajiwa. Means ulitaka kubeba mimba kwa sababu uliacha kizuizi.
Huwezi kusema sisi hatujitambui wakati mkinyimwa lazima mtukasirikie. Na wewe ndo chanzo, kwa sababu kama nilikwambia nakupenda pia, lakini wewe ndo ulinishawishi. Alafu baadaye tunapata mimba mnatuambia hatujitambui. Nikikuelezea niko Danger Days mwanaume utaelewa? Si hauelewi? Kwa nini sasa hivi mnasema hatujitambui? Nimekata hiyo pointi. Swali lilikuwa nasema, je, ni sahihi mwanafunzi wa chuo kubeba mimba akiwa chuo? Mimi nitajibu hapana, kwa sababu ukibeba mimba na huku unasoma, kugawanya muda inakuwa ni kazi sana. Kugawanya muda upande wa kulea mimba na taaluma inakuwa kitaaluma inashuka.
This night is cold in the kingdom. I can feel you fade away. From the kitchen to the bathroom sink, and your steps keep me away. Don't cut me down, throw me out, leave me in the west. I once was married with the dignity and grace. Now I'm slipping through the cracks of a cold embrace. So please, please.
Somebody teased up, somebody teased you. More motivation, you give my body true. Girl, I wanna see you all the time. You make body man fall in love. Siwezi acha asilani tabani. Elewa we, ndo wa pekee. You give emotion, more motivation. Nikiona we, me don't fail. Girl, I need you. All, all, all.
Mimi nafanya ndege anaitwa shorwe. Hapa uwaga inakuwaga dume na jike pale ambapo wakiwa wanasumbuana ili kunaniliu zisizo mimba zisizotarajiwa. Ya, sikiliza kwa makini usicheke.
Ya, nadhani mmewapata hao ndege.
Asante kwa nafasi. Majina yangu ni Jonas Johnson, Shule Kuu ya Sheria. Nina maswali mawili. Swali langu la kwanza, je, kuna sheria gani ambayo inaweza ikabe formed ambayo inavunja katiba yetu? Basi kama tunataka swala la abortion liruhusiwe, tuombe amendments za katiba zifanyike ili kuruhusu hiyo abortion. Swali langu la pili ni kwenye muktadha wa takwimu za UNFPA, shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na ongezeko la watu duniani, limetoa takwimu kwamba most ya mimba zisizotarajiwa hukataliwa na wanaume, ambayo inapelekea wanawake kutelekezwa ama kuzalishwa kwa single mothers wengi. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, tukiangalia upande wa sheria za ndoa, hazimtambui girlfriend na boyfriend kama wanandoa. Kwa hivyo hata mtu akiachwa atatakiwa kubear its own cost, yani kugharamikia kila kitu. Hamna sheria inayomtaka yule mwanaume alipe, atoe matunzo kwa sababu sio wanandoa. Sisi kama wanazuoni, wito wetu ni nini kwa serikali ama ni kipi tunaweza kufanya kwa serikali ili kuhakikisha kwamba baadhi ya sheria zetu zinafanyiwa marekebisho ili kumpa haki huyu mwanamke ambaye ametelekezwa kupata haki ya matunzo? Asanteni sana.
Naitwa Paul kwa mara nyingine, natokea Shule Kuu ya Sheria. Sasa mimi nilikuwa nauliza hivi kuna utofauti gani kati ya mimba zisizotarajiwa na ubakaji ambao ni kinyume na kifungu cha sheria namba 130 sheria ya nini ya makosa ya jinai? Naomba utofauti wake.
Mi swali langu ni kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba hakuna mimba zisizotarajiwa. Je, vipi kuhusu magonjwa? Kwa hiyo inamaanisha na magonjwa pia yanatarajiwa. Swali langu ni hilo.
Je, ni kweli wanavyuo wote au wanafunzi wote wa vyuo kwamba wanakuwa hawana elimu ni kwa namna gani wanaweza wakajikinga na masuala ya mimba?
Mmesema kwamba hakuna mimba zisizotarajiwa, si ndio? Swali langu ni kwamba mimi nimeshindwa kuzuia zile tamaa za mwili zilizoniwakia, si ndio? Na mahusiano, tumeingia kwenye hayo mahusiano, tumeshiriki kile kitendo, mimi nimeshindwa ama mzunguko wangu, siku zangu haziko sawa sawa, yani zinakuwa zinabadilika badilika kiasi kwamba nashindwa kujua siku ipi ni ya hatari. Ama tumetumia kondom, bahati mbaya, bahati nzuri ile kondom ikapasuka. Sasa je, ile mimba ambayo yule mtu anapata katika hizo jitihada, aidha ni siku zimemsaliti kalenda ama kondom ilipasuka, ile mimba ilitarajiwa au haikutarajiwa?
Swali langu lilikuwa ni kwamba ni hatua gani au sheria zipi zinazomlinda huyu binti ambaye amepata mimba chuoni, ukiachia mbali na kupostpone mwaka, huyu binti ambaye amepata mimba chuoni na mwenza wake labda amekataa kumsupport ki financial, kiuchumi.
Naomba nimjibu dada pale, amesema kwamba hiyo mimba inapopatikana, je, inakuwa imetarajiwa ama haijatarajiwa? Uzuri ni kwamba brother ameeleza vizuri sana kwenye masuala ya kisheria kwamba boyfriend na girlfriend hawatambuliki. Kwa hiyo manake hata mahusiano haya hayatambuliki kisheria, si ndio? Sasa mimi naomba nirudi pale pale kwamba ili swala la kondom kupasuka na mzunguko, hii mimba inakuwa imetarajiwa au haijatarajiwa? Mimi naweza nikarudi pale pale, hii ni mimba isiyotarajiwa kwa sababu moja, ni mahusiano ambayo hayapo kisheria.
Ndajibu swali ambalo aliuliza kaka akasema, je, ni kweli wadada wengi wanaopata mimba zisizotarajiwa hawana elimu juu ya masuala ya uzazi? Hapa hivi naweza nikajibu kwamba elimu ipo, lakini elimu haitolewi. Elimu wadada hawana elimu kwa kina. Elimu inatakiwa itolewe kwa kina kuhusiana na afya ya uzazi, namna gani wanaweza wakajikinga kupata mimba zisizotarajiwa.
Jibu langu litaelekea kwa Madam Salma ambaye aliuliza ni sheria gani ambazo zinamlinda binti ambaye atakuwa amepata mimba ambayo hakuitarajia. Kwanza itambulike tu kwamba hakuna sheria ambayo itamlinda yeye baada ya kupata hiyo mimba ambayo haikutarajiwa na mwenza wake kuikataa. Vile vile tutambue kwamba hata kama watu wawili, watu wazima wenye umri kuanzia miaka 18 ambao wamekubaliana kuishi pamoja, hao Wapo kihalali. Kwa maana kwamba ikitokea hiyo mimba ambayo haikutarajiwa na mwenza wake kuikataa, huyo mwenza hakuna sheria ambayo inamfunga. Maana kwamba wanasheria waliopo hapa wanaungana na mimi kwenye.
Nitakwenda kujibu swali juu ya sera ya taifa letu juu ya masuala haya ya mimba zisizotarajiwa. Mimi binafsi nipende kulipongeza taifa kwa kudhibiti masuala yote ya ukatili ambayo yanapelekea kuwepo kwa mimba zisizotarajiwa. Mfano tukichukulia mfano mtu amebaka, tunaona kabisa vituo askari watamkamata yule mtu na kumpeleka wapi? Katika kituo cha polisi, na hatua kali za kisheria zitachukuliwa juu yake.
Discussion. Discussion. Napenda kumkaribisha Faiza Nasor aje conclude.
Kwa muhtasari wa idadi ambayo tuko hapa ni 99% tumekubali moja kwa moja kwamba sio sahihi kwa mabinti wa vyuo vikuu kubeba ujauzito. Na tukiwa tunatamatisha mjadala huu, tunaondoka na bango ambalo linasema kwamba binti kubeba ujauzito sio kigezo cha kuwa unapendwa, ni muhimu kujitambua. Lakini miongoni mwa masuluhisho, maoni yaliyojadiliwa siku ya leo, kuliulizwa maswali mbalimbali, lakini pia watu wameshauri. Nini ambacho kimeshauriwa? Watu wameshauri kikubwa sheria iguswe, na sheria iguswe pande zote, kuanzia kwenye level za vyuo vikuu, lakini vyuo vya kati na vya chini kabisa. Lakini pia chengine ambacho kimejadiliwa hapa kwamba watu wanatakiwa kuwa na maoni na misimamo binafsi. Binafsi wewe kama mtu unatakiwa kuwa na msimamo wako, lakini pia kunatakiwa kutolewe elimu ya afya ya uzazi ambayo ni sahihi kwa pande zote mbili, jinsia ya kike, jinsia ya kiume. Lakini pia kumeshauriwa kwamba tunatakiwa tujiweke bize na mambo mengine ili kuepuka hizi changamoto za mimba ambazo zisizotarajiwa. Vile vile tumeshauriwa kutumia madawati ya kijinsia tunapopata matatizo kama haya ili kuepuka tatizo kubwa na wimbi kubwa ambalo kwa sasa jamii linakumbana nalo la mental health pamoja na mimba zisizotarajiwa. Hivyo basi, kwa kumalizia mjadala huu, nimalizie na maneno ya dada mmoja aliwahi kunishauri kwamba kwa mabinti wote ambao leo tuko hapa tunaweza tukaitumia hii kauli ya 6 principle. Principle ambazo zinasemaje? Yule mdada aliwahi kuniambia kwamba mimi kama binti nilijiwekea nimalize primary nifaulu, lakini pia nilijiwekea nimalize sekondari nifaulu kidato cha 4, lakini pia kama binti nilijiwekea nifaulu, I mean advance, nimalize kidato cha 6 kwa kuvuka salama, lakini pia mimi kama binti niende chuo kikuu. Chuo kikuu hapa, hizi changamoto za katikati chuo kikuu, nisibebe ujauzito chuo kikuu, nihakikishe namaliza masomo yangu kwa wakati, lakini pia mimi kama binti nihakikishe navaa suti kwa kuajiriwa ama kwa kujiajiri bila kukumbana na changamoto zote hizo, ujauzito na vitu vingine na mimba zisizotarajiwa. Lakini ya mwisho alisema katika mipango yote hiyo jiwekee na kufa. Hivyo basi katika hizo level zote ukiziangalia inakuonesha wewe njia sahihi kama binti, lakini na wakaka pia, jinsi ya kumsaidia binti kufikia malengo yake ili kuepukana na hizi mimba zisizotarajiwa akiwa chuoni. Asanteni sana.
Ningependa kuwashukuru watu wote ambao leo wamehudhuria discussion chamber na kwa wale wote ambao wameweza kuchangia kile walichonacho kutokana na mada yetu ya leo. Ningependa pia kuwashukuru watu wote waliochangia zoezi hili kufikia hapa ilipofikia, kama mchochezi wetu wa mada na timekeeper. Ulikuwa nami Ghanima Kasim kama kiongozi wenu wa huu mjadala wa leo. Asanteni.
UDOM Ambassadors.